Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumzie mambo kama mawili kwa wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye uko hapo. Nikwambie tu jambo moja, sawa? Kuna mtu anasema kwamba mbona hutoi neno, unatoa sana unabii. Nifikiri ni kutokuelewa sawa sawa, kwa sababu ukiangalia hizo video zangu, kila baada ya video 5 au 10 kuna neno la kinabii hapo. Yaani kuna masomo yanatoka kama ni 5 au 10 kisha nakuja unabii. Sasa mimi najiuliza inakuwaje haya masomo yote unashindwa kuyaona? Unaona tu ile video moja, katika video 10 kuna video 2 za kinabii, lakini wewe unaona za kinabii ndio tatizo. Hizi 8 zote hujaziona na mafundisho yote 8 hujayaona. Kweli? I say, kama upendi mambo ya unabii ni wewe, lakini Mungu ameyaweka yapo. Kwa hiyo huwezi ukayazuia, sawa? Wewe sikiliza masomo, unabii utakuja, Mungu akitueleza tutasema, sawa? Kwa sasa hivi kilichopo ni kwamba inakuja kwa masomo tena na tena, sawa? Kwa habari ya unabii na mambo ya kinabii Bwana ameshatueleza. Sasa ni wakati wa kutoa neno na kushuhudia, lakini kushuhudia tutashuhudia baadaye. Kuna mambo mengi sana makubwa na magumu sio yajua ambayo yamepita hapa katikati, hatujayazungumza. Tutayazungumza baadaye sana au baadaye kidogo. Amen. Na muda si mfupi utapata ule ushuhuda ambao nilikueleza juu ya yule mtu ambaye ni pepo. Amen. Kuna mwingine anasema mbona unaongelea habari za Mungu tu, Mungu tu, Mungu tu, hauongelei malaika? Ndugu, kila mtu viwango vyake. Amen. Kuna mtu anaongelea waganga, waganga, wachawi, wachawi, kuzimu, kuzimu, kuzimu. Sio habari ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amekaa sana muda mrefu kule na ameishi maisha yale. Kwa habari ya Mungu, Mungu amefanya kumuokoa tu, sawa? Kisha kumwambia kaa kwenye mstari wa nyoka, sawa? Kwa hiyo yale matendo makuu ya Mungu, mambo mengi ya Mungu bado hajayaona, hajafikia vile viwango, yani viwango vyake havipo huko, sawa? Ndio maana atakushuhudia kule alikoishi, lakini kwa habari ya Mungu atakusimulia tu kwa kiasi, sawa? Hawezi kusimulia mengi na mengi na zaidi, sawa? Na kwa mtu anasimulia sana habari za malaika, malaika, malaika si nani, malaika nani, malaika nani, ndio viwango vyake hivyo, sawa? Ndio viwango vyake hivyo, ndugu. Usilazimishe kwenye hamna, usilazimishe nihubiri kile ambacho watu wengi wanazoea kuhubiri kwa sababu watu wengi wanahubiri. Nahubiri kile ambacho Mungu ameniagiza. Sio kwamba nisali Jumapili kwa sababu watu wengi wanasali Jumapili. Kile Mungu amefanyaje? Ameniagiza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana nakwambia kuna mambo mengi sana yamepita hapa, utakuja kuyasikia. Amen. Zaburi 106 anasema nani anaweza kumaliza sifa za Bwana? Nani anaweza kumaliza sifa za Bwana? Hapana. Hakuna aweza kumaliza sifa za Bwana. Yaani huwezi kumuelezea Mungu ukamaliza. Mambo ya Mungu ni mengi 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 mno. Amen. Na ukisoma Zaburi hapa, Zaburi 19:7 anasema, mstari wa 7 anasema hivi. Anasema hivi, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muona ushuhuda unajenga, unainua, sawa? Kumtia mtu ufahamu, kumtoa mtu kwenye ujinga. Mtu anafanya vyema anajua kabisa kwamba ni sahihi, kumbe si sahihi, kumbe sio vitu vizuri, kumbe ni dhambi. Amen. Kama nilivyokueleza, na mimi naelezea habari za Mungu, kila mtu viwango vyake, maana yake viwango vyangu nilivyo navyo, sawa? Maana yake Mungu mwenyewe anaingilia kati, Mungu mwenyewe anapambania, sawa?
Watumishi wake, ili tupate kuhubiri sifa zake. Yaani maana yake hata malaika sijui hata nisemeje. Ndio maana nakuelezea habari za Mungu, Mungu, Mungu. Yaani nina mambo makubwa sana ambayo yamepita hapa katikati sijasema, nitakuja kukuambia kuhusu habari ya Mungu. Ya sisemi sasa hivi kwa sababu nimeambiwa nisizungumze. Nimeambiwa nisiyazungumze sasa. Amen. Kwa sitazungumza sasa, nitaendelea kuletea masomo mengine, sasa nitazungumza baadaye. Kama ni ushuhuda nitakuletea ule ushuhuda kipindi cha nyuma, kuelezea yale mambo ya nyuma. Kwa hiyo ndugu, naelezea sana kutokana na viwango vyangu mimi ni vikubwa sana. Japo huduma hujaona kama imeanza, lakini tayari imeshaanza kwenye mtandao hapa. Sababu Bwana ndo ametuelekeza tuje hapa. Na Bwana ananiambia kwamba mavuno sasa yamekwisha komaa. Sasa unatakiwa ufanyeje? Maanake kuna watu wengi sana wamekwisha okolewa na wamebadilika na wanakwenda kuingia mbinguni kwa hii YouTube unayoiona. Kuna mtu ana madhabahu na kanisa na watu 2000, lakini hajawahi kufikisha, na ana miaka 10 sijui miaka 20, lakini hajawahi kupeleka mtu mbinguni hata mmoja. Kwa sababu hasemi ukweli, tamaa, wizi, utapeli. Lakini kupitia hii channel kuna maelfu ya watu wanaingia mbinguni kwa kuisikia ile kweli na kusimama kwenye ile kweli. Sawa. Kwa hiyo hata hii ni madhabahu unayoiona. Sasa ili wewe usipuuzie na usizani kwamba tunafanya ujinga, tunatania. Ndio maana Bwana sasa anasema kwamba tusimame, muda wa kuisimamisha madhabahu umeshafika. Na ndio maana unaona vita ambayo imetokea. Sawa. Hii vita imetokea baada ya kuacha kazi. Maana yake niache kazi nifanye kazi, niache kazi nifanye kazi ya Mungu, nisimamishe madhabahu. Kwa kitendo cha kuacha kazi, shetani akaona huyu mtu pamoja na kumwekea beria zote mpaka anafikia tu kuacha kazi, maana yake anaenda kwenye madhabahu. Ndio maana unaona kitu kilichotokea hapo. Ni vita ya Mungu na shetani kuhusu madhabahu. Amen. Sasa ndio mimi nashangaa sana mtu anakurupuka tu, anaamka asubuhi na mimi nafungua kanisa na mimi na kanisa. Nashangaa sana. Nashindwa hata kuelewa hiki ni nini. Na ndio maana utakuta makanisa mengi vijijini, kanisa linazaliwa mwezi huu, mwezi mmoja, mwezi wa pili kanisa limekufa. Mchungaji kanaamua kwenda kulima matikiti, anaendelea na shughuli zake. Kwa nini? Anapigwa. Kaangalia vijijini, sio mjini huku. Mjini watu ni wabishi. Anaamua kwenda kwa nini? Kwa waganga wa kienyeji ili aonekane kwamba naye yumo. Shetani anapambana na wasio wake. Kama ni wa kwake utaendelea kurelax, utaendelea kulala. Hutakutana na vita yote. Umeona vita nakutana nayo kwa sababu nimesimama kwenye kweli, na mimi si wa ibilisi, si wa shetani, bali ni wa Mungu, na nimesimama kwenye ile kweli kwa sababu Mungu amenionyesha vitu vingi sana vikubwa na vigumu nisivyovijua. Nawezaje kwenda kusimama kwa shetani? Wewe ambaye umeitwa na Mungu, hujaona matendo makuu ya Mungu, hujafunuliwa mambo makubwa na magumu ya Mungu. Ndio maana unaona rahisi, yani unaona kama vile Mungu anachelewa ukaamua kwenda kwa shetani. Lakini mimi naona Mungu hajachelewa kwangu. Sawa. Ameniokoa. Amen. Kwa hiyo kuongelea habari za Mungu sana sana, habari za Mungu, Mungu amefanya, Mungu amefanya, Mungu amefanya, ni viwango. Kwa hiyo ndugu, mimi siwezi nikaongelea habari sana za malaika, kwa sababu malaika mimi ambao nimekutana nao, sawa, wanahesabika. Sawa. Mlinzi, mjumbe, wote wanawake. Yule aliye kuja kuniokoa na kuzimu ambaye ni mwanaume mwenye asili ya Kiafrika, na ndio walikuwa kwenye ajali, mlinzi na yeye wanashangaa. Sawa. Haya, na wale ambao walikuwa wakija kunipa baraka, umeelewa? Basi na yule alikuja kunichukua chumbani kwangu kunipeleka chuo, imeisha. Yani point kwa point, point kwa point, lakini anytime, muda wote ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Sasa tunafanya nini? Amen. Lazima sifa zivume, sifa zake zivume. Amen. Na si kwamba Bwana anapokutumia malaika, si kwamba yeye haoni. Malaika wote wanakuja kwa anwani yake, wanatumwa. Sawa. Ni vizuri na inapendeza pale Bwana anapokuwa mwenyewe. Kunaona kama Musa alikuwa akiongea na Mungu moja kwa moja, Na Musa alimwambia Mungu, Mungu alimwambia hawa wana wa Israeli wana shingo ngumu, mimi nikikaa katikati yao nitawaua kwa sababu wamefanya nini? Wanafanya dhambi. Basi nakupa malaika awaongoze, mimi naenda kuwaondoa Kanaani huko mbele. Musa akamwambia hapana, sisi tunataka wewe ndio tuongoze, uende nasi, hatuhitaji malaika. Musa akamwambia Mungu hivyo. Amen. Musa alimwambia Mungu hivyo. Mungu akasema okay, sawa basi, okay, waambie sasa watoe hivyo vitu vyao vya uzuri. Kwa hiyo unapoona Bwana anakutumia malaika, maana yake kuna vitu viwili, sawa. Aidha kuna sehemu ambazo haziko sawa, haujatengeneza vizuri, kwa anamtuma mjumbe wake kukutia moyo, sawa, kukutia moyo. Amen. Ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, sawa. Lakini kuna vitu vingine inawezekana haujavitengeneza sawa sawa. Amen. Kwa hiyo Mungu anapokuja moja kwa moja kwako, huo ni uwepo mkubwa wa kimungu, sawa. Utakaso na utakatifu na usafi uliopo mahali hapo. Amen. Mungu aweze kushuka sehemu yenye uchafu, sehemu chafu. Amen. Lakini anamtuma mjumbe wake. Wakati mwingine wewe unaomba kila siku Mungu, lakini majibu yako Mungu anampa mtu mwingine ndio akulete majibu, sio malaika, mtu mwingine. Mungu anasema na mtu aliye sawa sawa, aliyependezwa naye, ni msafi, ndio analeta ujumbe kwako, sio yeye aje kwako, kwa sababu tayari unaomba lakini una tatizo, hataki hata kukusikia. Anasema mkono wake si mfupi usiweze kuokoa, sikio lake siweze kusikia, bali maovu yenu yamefarakanisha nyinyi na Mungu wenu. Amen. Mpaka hapo utakuwa umeshaelewa. Amen. Musa alimwambia Mungu, nataka uende nasi. Akamwambia, angalia watu ulionao ni watenda dhambi, waambie watoe vyombo vyao vya uzuri, wavue vyombo vyao vya uzuri. Kuvua vyombo vya uzuri maana yake nini? Kuvua vyombo vya uzuri. Vyombo vya uzuri tunavijua, alafu hapa vyombo vya uzuri sio kutoa, kuvua. Kutoa maana yake kwa ni sufuria la dhahabu, bakuli ya dhahabu. Kuvua maana yake ni hereni, cheni, pete, bangili vya dhahabu, kuvivua. Sasa wewe ambao hutaki kusikia, unasema kwamba una Roho Mtakatifu, unaendelea kujipodoa na hereni zako, na unaendelea kuimba gospel, kuimba kwaya, kama ni mama mchungaji umejipodoa, una mawigi yako, unasema eti una Roho Mtakatifu, unaomba. Jiangalie mara mbili. Shetani naye ananena kwa lugha. Sawa, inawezekana hizo ni lugha za mashetani. Unatabiri, unatoa neno. Huo utabiri inawezekana ni wa giza, sawa. Ila umefungwa hujui unatumikia wapi. Shetani ana siri kubwa, hataki ujue. Yaani shetani hataki ujue anakufanyia nini wewe. Anajua ukijua utaharibu, ukijua utaomba. Ndio siri ya shetani, hataki kuona, hataki ujue nyuma ya pazia nini kinafanyika. Shetani anapokujia hataki uone. Anapokudanganya hataki uone. Wewe utajua kwamba ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kwa hiyo mjitafakari sana sana na sana. Amen. Amina. Kwa hayo machache, Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.